Ni jinsi gani twaweza kujenga familia yenye furaha, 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 furaha.
Mimi ni baba, nafuga sungura kwa niaba ya chakula cha mwanangu Tunda na biashara pia. Kula ni sana kuliko kuuza. Sungura kawaida kama unampa chakula kizuri sana huwa anazaa watoto 10 hadi 12, lakini kama chakula kinakuwa duni watoto watano mwisho wanne tu. Nilianza na sungura wawili, ila kwa sasa hivi nina sungura kama 18 hivi. Sungura ni mnyama ambaye anakula usiku na mchana. Nilifuga sungura baada ya kuona kwamba kitoweo nyumbani kikaa kipatikani mara kwa mara. Mama Tunda huwa namuonea huruma sana, kwa sababu polini kwenda na mtoto namna hii jua kali atakuwa anapata tabu sana. Ndio maana mara kwa mara huwa yeye anakuwa bustani, mimi nakuwa kutafuta majani. Sungura hawana ugumu sana, labda sana sana ni chakula tu, ni majani. Alafu kingine ni muhimu sana sungura kwa chakula, kwa sababu ni nyama moja nzuri sana. Ninawahamasisha sana watu wafuge sungura kwa wingi sana.
Vyakula vya asili ya wanyama huwafanya watoto wadogo kuanzia umri wa miezi 6 kukua vizuri kimwili na kiakili, hivyo kuwa na mafanikio wanapokuwa watu wazima.
Inakujia kwa hisani ya watu wa Marekani.
Nitajenga banda la kufugia sungura na kuku.